Siku ya Jumanne igongapo saa 8 alasiri, jopo la majaji watano wa mahakama ya juu nchini litakuwa na kibarua cha kubaini iwapo linaweza kuaminika kutatua zogo la kustaafu kwa naibu jaji mkuu Kalpana Rawal na jaji Philip Tunoi ambao pia ni majaji wa mahakama hiyo. Uamuzi wa Jumanne ni jibu la swali lililowasilishwa na mwanaharakati Okiya Omtatah anayedai majaji wote watano wa mahakama ya juu wanahusika kwa njia moja au nyingine katika kesi ya Rawal na Tunoi na hivyo basi wanafaa kujiondoa. Jaji Mkuu Dr. Willy Mutunga anayestaafu siku ya Jumatano na Jaji Dr. Smokin Wanjala ni wanachama wa tume ya kuajiri wafanyikazi wa mahakama JSC. Tume hiyo imeshtakiwa na Rawal na Tunoi kwa kuwaagiza wastaafu baada ya kugonga umri wa miaka 70 na 72 mtawalia. Nao majaji Njoki Ndung'u, Jackton Ojwang na Mohamed Ibrahim walikemewa na JSC kwa kutishia kususia majukumu yao ili kuwatetea wenzao Rawal na Tunoi walioagizwa kustaafu.
Itategemea ile uamuzi wa koti. Kama koti itaamua ya kwamba wanaweza sikiza kesi na kesi iendelee, basi tutakuwa na ile mtafaruku juu ya huyu hii court order ambayo ilipeanwa na Justice Njoki Ndung'u.
Kuna uwezekano angalau majaji watatu wa mahakama ya juu nchini waamue kuwa hata ingawa wana mamlaka ya kusikiza na kuamua kesi ya Rawal na Tunoi, wajiondoe kutokana na uhusiano wao wa karibu na masuala yanayoibuka kutokana na kesi hii. Hii inamaanisha Mutunga, Rawal na Tunoi wataondoka na kumpisha Jaji Mohamed Ibrahim achukue hatamu ya uongozi mahakamani kwa muda, akisubiri kuteuliwa kwa jaji mkuu mpya.
Endapo wataamua kwamba hawana mamlaka, basi kesi itasitishwa hapo na uamuzi wa mahakama ya rufaa ndio utakao kuwa ndio kauli ya idara ya mahakama na itakuwa ndio kama sheria tunayoifuata kwa sasa.
Aidha, kuna uwezekano jopo hilo lipuuzilie mbali ombi la Omtatah na kuendelea kusikiza kesi ya Rawal na Tunoi. Hii inamaanisha Rawal atasalia ofisini na kuchukua nafasi ya Mutunga kwa muda, huku tume ya JSC ikiendelea na mchakato wa kujaza pengo la mrithi wa jaji mkuu anayeondoka siku ya Jumatano baada ya kutumia umri wa miaka 70.
Kikatiba yeye ndio atakuwa kaimu jaji mkuu kama katiba inavyopendekeza. Kwa hivyo mamlaka, majukumu, utendakazi wote ambao unaambatana na wadhifa huo wa jaji mkuu, basi yeye ndio atashikilia kwa wakati huo mpito.
JSC lazima kama nani ataondoka, Willy Mutunga ataondoka kabla hii kesi haijashughulikiwa, basi watachagua ule ambaye atakuwa anaendesha kikao chake kesi kwa kesi.
Wapo majaji kadhaa wanaopigiwa upatu kuchukua nafasi ya Mutunga. Wao ni pamoja na jaji wa mahakama kuu Mbogholi Msagha, mwenzake Isaac Lenaola na majaji wa mahakama ya rufaa Paul Kihara Kariuki na Alnashir Visram. Mkuu wa sheria Profesa Githu Muigai pia anaumezea mate wadhifa huo. Francis Gachuri, Nipashe Wikendi.